Wapendwa wana wa Mungu, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo, Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Tunayo fursa nyingine njema tena siku ya leo tunapoendelea kutafakari kuhusu hekima, ufahamu na maarifa kwa lengo la kuomba na kupata faida katika maombi yetu. Kipindi chetu hiki kinaletwa kwako na Christian Mwabukusi wa huduma ya Madhabahu ya Kristo. Nasoma hili neno la Mithali 24 mstari wa 3 na wa 4 katika jina la Yesu. Nyumba hujengwa kwa hekima na kwa ufahamu huthibitika, na kwa maarifa vyumba vyake hujazwa vitu vyote vya thamani na vya kupendeza. Nyumba hujengwa kwa hekima, hekima neno la kwanza, na kwa ufahamu huthibitika, ufahamu neno la pili, na kwa maarifa vyumba vyake hujazwa vitu vyote vya thamani na vya kupendeza. Baba, tuko mbele yako tena katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu tunapoendelea kutafakari maneno haya. Mimi ninaomba msamaha wa dhambi na utakaso kwa ajili ya maisha yangu, nafsi yangu, roho yangu na mwili wangu. Lakini pia ninaomba kwa ajili ya mwenzangu anayesikiza maneno haya, ili kwamba kipindi hiki kapate kuwa na faida na utukufu wa Yesu Kristo kapate kuonekana katika maisha yetu. Ninaomba Roho Mtakatifu wa Mungu, wewe unayejihusisha na maisha yetu haya ya imani na ambaye uko pamoja nasi, ninaomba utusaidie tunapotafakari katika jina Yesu na kwa damu ya Yesu naomba na kushukuru, amen. Wapendwa wana wa Mungu, katika kipindi kilichopita nilifafanua kwamba hekima ni neno la Mungu kama lilivyo, bila kuliongeza wala kulipunguza. Ufahamu unapatikana kwa wewe kufanya utafiti wa maana aliyokuwa nayo Mungu alipotamka hilo neno. Manake Mungu Baba anasema mawazo yangu mimi ni juu sana kuliko yenu na njia zangu mimi ni juu sana kuliko zenu. Kwa hiyo Mungu akiongea neno, kwa sababu ya hali ya poromoko na anguko la mwanadamu, ni vigumu sana kuelewa anamaanisha nini. Kwa hiyo tunahitaji kumwomba Mungu atusaidie kutueleza alikuwa anamaanisha nini aliposema alichokisema. Kwa hiyo tukishafahamu tunachukua hatua sasa za kufanya. Yani kwa hiyo kunakuwa na kazi ya kufanya. Kwenye Mathayo 7:24, basi kila asikiaye maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili. Kwa hiyo huwezi kuyafanya kama haujui kwa undani hayo maneno yanamaanisha nini, yamebeba nini. Katika kipindi kilichopita nilikuwa naongea kwa habari ya kumwombea mtoto kwa njia ya mavazi, na leo nimeamua tu kuleta mbele yako ili kukusaidia wewe katika kutafakari kwako uweze kuelewa kina, mapana na marefu. Hebu turudi kwenye kile kitabu ambacho tulisoma cha Kutoka 28. Kutoka 28 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Nitausoma kama ulivyo. Kwa mstari wa kwanza mpaka wa 5 ni hekima. Halafu nitataka sasa tuanze kutafakari ili tupate ufunuo. Angalia sasa maneno ya Mungu yanasema hivi: nawe umlete Haruni ndugu yako karibu nami na wanawe pamoja naye miongoni mwa wana wa Israeli, ili anitumikie katika kazi ya ukuhani. Haruni na Nadabu na Abihu na Eleazari na Ithamari wana wa Haruni. Nawe utamfanyia Haruni ndugu yako mavazi matakatifu kwa utukufu na kwa uzuri. Nawe utawaambia watu wote wenye moyo wa hekima, ni wajaza na roho ya hekima, wamfanyie Haruni mavazi ili kumtakasa, mavazi ili kumtakasa, mavazi ili kumtakasa, apate kunitumikia katika kazi ya ukuhani. Na mavazi atakayoyafanya ni haya: kifuko cha kifuani na naivera, na kanzu na joho na kazi ya urembo na kilemba na mshipi. Nao watawafanyia Haruni nduguyo na wanawe mavazi matakatifu ili anitumikie, ili lengo ni anitumikie katika kazi ya ukuhani. Nao wataitwaa dhahabu na nguo ya rangi ya samawi. Kwa hiyo nguo ya rangi ya samawi ni hii sky blue, ni hii sky blue, hii nguo ya rangi ya samawi, na nguo ya zambarau, na ya rangi nyekundu, na nguo ya kitani nzuri. Kitani ni linen, ndio hiki kitambaa hapa, ni hiki kitambaa hapa cheupe, unaona kitani nyeupe. Sasa unapokutana na Agano la Kale namna hii, unapokutana na Agano la Kale namna hii, kwa mfano, hebu twende sasa kwenye Ufunuo wa Yohana ile sura ya 22 mstari wa 14.
Ufunuo wa Yohana sura ya 22 mstari wa 14 anasema hivi: heri wazifuao nguo zao, wawe na amri, wawe na amri, wawe na kibali cha kisheria kuuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake. Heri wazifuao nguo zao. Kwa hiyo Biblia inatuonyesha hapa kwamba nguo zina umuhimu. Haya, ukienda kwenye Ufunuo Yohana 21 ule mstari wa 13 anasema hivi: naye amevikwa vazi lililochovywa katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu. Amevaa nguo iliyolowekwa kwenye damu, jina lake anaitwa Neno la Mungu. Sasa hayo yote nao kutaka kukupa, nataka kukupa ufunuo. Twende kwenye Ufunuo Yohana sura ya 7 mstari wa 13 mpaka 17. Akajibu mmoja wale wazee akaniambia, je, watu hawa waliovikwa mavazi meupe ni akina nani na wametoka wapi? Nikaambia, Bwana wangu ajua wewe. Akaniambia, hao ndio wanaotoka katika dhiki ile iliyo kuu, nao wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwana kondoo. Sio kwamba wamefuliwa mavazi yao, no, wao wenyewe wameyafua mavazi yao katika damu ya Yesu. Nitakuja kukufafanulia mavazi ni nini. Kwa hiyo wamefua nguo zao na kuzifanya nyeupe katika damu ya Yesu. Kwa hiyo kuna damu hapo na kuna kufua. Sasa sisi tunafua kwa imani kwa njia ya maombi. Tunafua nguo kwa imani kwa njia ya maombi. Katika kipindi kilichopita nilisema unaweza ukachukua nguo zako ukaziombea, lakini utakuwa na uwezo mkubwa wa kuomba ikiwa utajua hiki kitu ambacho nakuonyesha sasa. Unaona? Kwa hiyo kiroho nguo zinabeba mamlaka. Isaya sura ya 22 mstari wa 20 mpaka 22. Isaya 22 20 mpaka 22 anasema hivi: na itakuwa katika siku ile nitamwita mtumishi wangu Eliakim mwana wa Hilkia, nami nitamvika vazi lako. Kwa hiyo Mungu atachukua nguo ya mtu atamvalisha mtu mwingine. Nitamtia nguvu kwa mshipi wako, nami nitamkabidhi yeye mamlaka yako. Kwa hiyo hapa ni lugha ya picha. Kwa hiyo anamwambia Shebna atachukua nguo za Shebna atamvalisha Eliakim. Atachukua na mkanda aliyokuwa nao Shebna atamvalisha Eliakim. Alafu anasema nitamkabidhi yeye mamlaka yako, nitamkabidhi yeye cheo chako. Kwa hiyo nguo zinawakilisha pia nafasi ya kimadaraka, nafasi ya kikazi, nafasi ya kuwajibika. Kwa hiyo sasa kwa sisi waombaji, nimekuwekea hii katika Agano la Kale. Sasa kwenye Agano la Kale Mungu alitaka vitambaa vinne, alafu akataka na dhahabu. Kwa hiyo kulikuwa kuna rangi nne na dhahabu. Dhahabu inabeba nini? Utakatifu, inawakilisha utakatifu. Kwa hiyo naweza nikakwambia hivi, hizi nguo nne, kwa mfano hii ya samawi, hii ya samawi ukienda kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 24 ule mstari wa 10, wakamuona Mungu wa Israeli, chini ya miguu yake palikuwa na kama sakafu iliyofanyizwa kwa yakuti samawi. Yakuti samawi maana ni kama tiles za rangi ya blue kama hii. Kwa hiyo kwenye miguu ya Mungu Baba kuna rangi ya sky blue kama hii, rangi ya blue ya mbinguni. Wakamwona Mungu wa Israeli, chini ya miguu yake palikuwa na kama sakafu iliyofanyizwa kwa yakuti samawi. Sasa ninachokifanya sasa, tunafanya research. Unaona, tunafanya research, tunafanya utafiti. Okay, twende kwenye rangi ya nyeupe. Kwa mfano hiyo rangi nyeupe ambayo iko chini ya samawi, rangi nyeupe hii hapa. Rangi nyeupe inawakilisha nini? Ambayo ni kitani. Ngoja nikuonyeshe Ufunuo Yohana sura ya 19 mstari wa 14, anasema na majeshi yaliyo mbinguni wakamfuata, wamepanda farasi weupe na kuvikwa kitani nzuri nyeupe. Nitaka uangalie hilo neno nyeupe safi, nyeupe safi. Kwa hiyo kitani nzuri nyeupe safi. Sasa kitani hii nzuri nyeupe safi ama rangi nyeupe inawakilisha nini? Kwenye Ufunuo Yohana 19 ule mstari wa 8, naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'arayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Kwa hiyo rangi nyeupe ni matendo, Rangi nyeupe ni matendo yangu ya imani. Nina imani ya Yesu. Kwa hiyo katika imani yangu ya Yesu ninafunga, ninaomba, ninatoa sadaka, ninahusiana na watu wengine kwenye ibada za nyumba kwa nyumba na ibada za makanisani. Yale matendo yangu yote yanawakilisha nguo nyeupe. Sasa nguo ya zambarau na nyekundu inawakilisha nini? Nguo ya zambarau na nyekundu. Twende kwenye Ufunuo wa Yohana sura ya 17 mstari wa 3 mpaka mstari wa 6. Angalia haya maneno. Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru. Kufuru manake nini? Kinyume cha neno la Mungu ndio kufuru, ndio kinyume. Kwa hiyo tunaposema kufuru ni kama Mungu Baba amesema waheshimu babako na mamako, afu wewe unasema usiwaheshimu babako na mamako, hiyo ndio kufuru. Kwa hiyo anasema mwenye vichwa 7 na pembe 10. Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau, hii hapa, na rangi nyekundu. Unaona zimetajwa hizo rangi mbili. Amepambwa kwa dhahabu, kuna dhahabu pia, na kito cha thamani na lulu. Kwa hiyo hata makuhani walikuwa na rangi hizi hizi na wana dhahabu pia. Ingawa makuhani walikuwa na rangi 4, lakini huyu kahaba ana rangi mbili hapa, tunamwona na rangi mbili, lakini baadaye utamwona na rangi ya tatu ambayo ni nyeupe. Anasema na katika kipaji cha uso wake, katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, huwezi kuliona, Babeli mkuu, mama makahaba na machukizo ya nchi. Nikamwona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu, amelewa kwa damu ya watakatifu na kwa damu ya mashahidi wa Yesu. Nami nilipomwona nikastaajabu ajabu kuu. Kwa huyu mwanamke amevaa nguo hizi ambazo Mungu alimwelekeza Musa. Ameiga hizi nguo ambazo Mungu alimwelekeza Musa, na yeye kazi yake ikawa ni kuwaua watu ambao wako upande wa Mungu. Haya, twende kwenye Ufunuo wa Yohana sura ya 18 mstari wa 15 na 16. Na wafanyabiashara ya vitu hivyo waliopata mali kwake watasimama mbali kwa hofu ya maumivu yake, wakilia na kuomboleza, wakisema, ole ole mji ule mkuu uliovikwa kitani nzuri. Kwa hiyo kitani nzuri ni hiyo rangi nyeupe, kitani nzuri na nguo ya rangi ya zambarau na nguo ya rangi nyekundu na kupambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu. Sasa tunamwona huyu mwanamke naye amevaa nguo, na huyu mwanamke ukisoma sura ya 17 na 18 anaonekana ana nguvu sana. Sasa hizi nguvu haziji tu, zimekuja kama upako. Kwa hiyo hizi nguo zilikuwa zimewekewa upako, na upako huu ulikuwa ni wa kuwawezesha wale watu waliokusudiwa na Mungu. Yaani ngoja niseme hivi, pamoja na kwamba hizi nguo walikusudiwa makuhani, inaonekana zinafanya kazi hata kwa watu ambao sio wa Mungu. Unaona, narudia tena, hizi nguo, hizi rangi ni rangi ambazo Mungu anazifunua katika maisha yetu. Siku moja nimuuliza mchungaji mmoja, mbona nyinyi kwenye nguo zenu mna rangi nyeusi? Na kwenye Biblia sijaona mahali popote kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo rangi nyeusi. Hiyo rangi nyeusi ni ufunuo mlioutoa kutoka wapi? Kwa sababu ningetarajia kama Biblia imetaja rangi hizi nne, ningetarajia mavazi ya wachungaji yangekuwa na rangi hizo. Ningetarajia okay, hii rangi naona maaskofu anavaa na hii rangi nyekundu, hata hii nani, hata hii light blue na nyeupe. Lakini sasa ile rangi nyeusi ndio ilikuwa ni ugomvi wangu, ulikuwa ni hapo kwamba ile rangi nyeusi imetajwa wapi katika Biblia, katika maandiko na katika ufunuo wa neno wa Mungu imetajwa wapi rangi nyeusi? Unaona? Kwa hiyo anasema kwamba inasemekana nuru itang'aa toka gizani, kwa hiyo ndio imeng'aa katika mioyo yetu na vitu kama hivyo. Kuna mtu mmoja aliniambia hivyo. Anyway, sasa ninachotaka kusema haya mavazi yalimwezesha huyu mwanamke kuweza kumiliki dunia. Hesabu sura ya 20 mstari wa 22 mpaka ule mstari wa 29. Kisha wakasafiri kutoka Kadesh, wana wa Israeli, mkutano mzima, wakafikiria mlima wa Hori. Bwana akanena na Musa na Haruni katika mlima wa Hori, karibu na mpaka wa nchi ya Edomu. Akawaambia, Haruni atakusanywa awe pamoja na watu wake, kwa kuwa hataingia katika nchi Niliyowapa wana wa Israeli, kwa sababu mliasi kinyume cha neno langu, hapo penye maji ya Meriba. Uwatwae Haruni na mwanawe Eleazari, uwalete juu ya mlima wa Hori. Umvue Haruni mavazi yake, umvue mavazi yake, ukamvike Eleazari mwanawe mavazi hayo. Kisha Haruni atakusanywa kwa watu wake, naye atakufa huko. Musa akafanya kama Bwana alivyomwagiza. Wakakwea katika mlima wa Hori mbele ya macho ya mkutano wote. Kisha Musa akamvua Haruni mavazi yake, akamvika mwanawe Eleazari mavazi hayo. Haruni akafa huko katika kilele cha mlima. Musa na Eleazari wakateremka mlimani, na mkutano wote walipoona kuwa Haruni amekufa, wakamwombolea Haruni muda wa siku 30, maana nyumba yote ya Israeli ikamwombolea. Kwa hiyo nataka uone kwa nini Mungu analeta hili jambo kwenye ufahamu wetu kwamba unamvua nguo Haruni halafu anakufa. Kwa nini asifie ndani ya hizo nguo? Kwa maana nyingine, na maana hizo nguo zimebeba upako. Hizo nguo zimebeba upako wa uzima. Kwa hiyo ni kama ungesema kwamba Haruni angetaka asife, basi ilibidi akimbie na zile nguo. Na hapo ndipo utaelewa kwamba ili Yesu aweze kufa ilitakiwa avuliwe kila kitu. Yesu alivuliwa utukufu wake wote, heshima yake yote, nguvu zake zote, mamlaka zake zote. Yesu alivuliwa kabisa kila kitu, ndio ikawezekana kumuua msalabani. Yesu aliuawa msalabani baada ya kuvuliwa kila kitu, alinyang'anywa kila kitu kama Haruni anavyofanyiwa. Sasa ukija kwenye Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili sura ya 5, mwangalie Mtume Paulo anavyoandika, anavyoliweka jambo hili. Wakorinto wa pili sura ya 5. Wakorinto wa pili sura ya 5 ule mstari wa 4. Kwa sababu sisi tulio katika maskani hii twaugua, tukilemewa, si kwamba twataka kuvuliwa kama Haruni alivyovuliwa nguo zake, bali kuvikwa kama mtoto wake Eleazari alivyovikwa, ili kitu kile kipatikanacho na mauti kimezwe na uzima. Ili kitu kile kipatikanacho na mauti kimezwe na uzima. Kwa hiyo Haruni hakutakiwa kufa akiwa amevaa zile nguo, alitakiwa avuliwe kwanza ndio afe. Hata Adam na Hawa, Mungu aliwaambia mtakapokula tunda hilo mtakufa, lakini kabla ya kufa wakajiona wako uchi, walinyang'anywa yale mavazi ya rohoni ambayo walikuwa wamepewa na Mungu. Sasa hapo nakupa tu ufunuo. Sasa twende kwenye maarifa. Sasa maarifa yananituma mimi kufanya hivi kwamba okay, kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho inaonekana mavazi ni kitu nyeti sana, ni kitu nyeti. Kwa mimi ambacho nilifanya, nikatafuta vitambaa kama hivi, nikakiweka kitambaa cha kwanza hapo, nikakiweka kitambaa cha pili hapo, nikakiweka kitambaa cha tatu hapo, nikakiweka kitambaa cha nne hapo. Halafu juu yake nikaanza kuweka sadaka. Nikaweka sadaka bahasha moja kwenye rangi ya bluu, bahasha ya pili hapa, bahasha ya tatu hapa, bahasha ya nne hapa. Halafu nikaanza kuomba huku ninamuuliza Roho Mtakatifu. Sasa hapo nilikuwa natafuta ufunuo. Namuuliza Roho Mtakatifu kwamba rangi ya bluu inamaanisha nini? Rangi ya zambarau inamaanisha nini? Rangi nyekundu inamaanisha nini? Na rangi nyeupe inamaanisha nini? Nikaendelea kuomba, lengo ni Mungu anipe ufunuo ama anipe undani. Kwa nini nilikuwa nataka Mungu Baba anipe ufunuo, anipe undani? Siku moja Roho Mtakatifu alikuwa ananiambia hivi, ili wewe ujue kwamba umepewa jukumu na mbingu kufanya jambo lolote duniani, indicator ya kwanza kwamba wewe umechaguliwa na Mungu. Akanipa mstari, akasema Mathayo sura 16 mstari wa 13 mpaka 19. Anasema hivi, basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi. Yaani ili wewe ujue kwamba umekusudiwa na Mungu. Roho Mtakatifu aliniambia hivi, lazima upewe ufunuo. Ukiona unapata ufunuo kwenye neno la Mungu, kila wakati unapata ufunuo, ujue mbingu zimekuchagua kwa ajili ya neno lake, kwa ajili ya ujumbe wao. Kwa hiyo wewe ni mjumbe wa kusudi la mbinguni. Ndio akaniambia Mathayo 16 mstari wa 13 mpaka 19.
Anasema hivi: basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena huu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akamwambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili ufunuo yo, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu, na juu ya ufunuo huo nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo aliyefunuliwa ndio aliyepewa funguo, aliyefunuliwa ndio aliyepewa funguo. Kwa hiyo ufunuo ndio unaokujulisha kwamba, maana kuna watu wengine wanasema ulijuaje kama wewe ni mtumishi wa Mungu? Ulijuaje kama wewe ni mchungaji? Ulijuaje kama wewe ni mwalimu wa neno la Mungu? Kinachonijulisha kwamba mimi ninahusika mojawapo ni ufunuo. Na ufunuo maana yake nini? Naweza nikasoma sentensi moja kwenye Biblia na nikaielewa. Nikaelewa inamaanisha nini. Unaona, mbali kabisa na hata watu wengine. Hata watu wengine ukiwauliza inamaanisha nini watajigonga gonga. Unaona, lakini kwa neema ya Mungu, kwa neema ya Mungu utaona kwamba ninaweza nikapata taarifa ya moja kwa moja ya hicho ambacho kimekusudiwa ndani ya neno la Mungu. Sasa ukienda kwenye Mathayo sura ya 11, Mathayo sura ya 11 mstari wa 27, akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuaye mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila mwana, na yeyote ambaye mwana apenda kumfunulia ufunuo, na yeyote ambaye mwana apenda kumfunulia ama kumfafanulia, ama kumfafanulia. Kwa hiyo sasa ufunuo unakusaidia uweze kutekeleza. Sasa baada ya kuona kwenye Agano la Kale Mungu alichokifanya, basi nikaingia kwenye maombi, lakini nikaingia kwenye maombi na sadaka pia. Sasa hiyo ni maarifa, nikaweka sadaka, maarifa, nikaanza kumwomba Mungu, Baba nipe ufunuo wa hii rangi ya bluu, naomba unipe ufunuo wa hii rangi ya bluu kwenye ulimwengu wa roho. Kwa sababu gani? Adam na Hawa walichokipoteza bustanini ni mavazi, walijiona wako uchi, walipoteza mavazi. Unaona, na mavazi kwenye ulimwengu wa roho yana maana sana, yana maana kubwa. Unaona? Kwa hiyo sasa nikaanza kuomba Mungu Baba, ninaomba ufunuo kuhusu rangi ya samawi. Naomba ufunuo kuhusu rangi ya samawi. Na unaelewa kiti cha enzi cha mbinguni kwenye Agano la Kale, kiti cha enzi. Kwa mfano kwenye Ezekieli sura ya 10 mstari wa kwanza. Ezekieli sura ya 10 mstari wa kwanza. Kiti cha enzi kina rangi ya samawi. Unaona? Ndipo nikaangalia na tazama, katika anga lilokuwa juu ya vichwa vya makerubi kulionekana juu yao kana kwamba ni yakuti samawi. Samawi ni hii. Samawi ni rangi hii. Ndio samawi. Yakuti samawi. Kuonekana kama mfano wa kiti cha enzi. Kuonekana kama mfano. Kwa hiyo aliona kiti cha enzi kimefanana na rangi ya sky blue. Twende kwenye Ezekieli 1:26. Ezekieli 1:26. Ezekieli 1:26 anasema, na juu ya anga lililokuwa juu ya vichwa vyao palikuwa na mfano wa kiti cha enzi, kuonekana kwake kama yakuti samawi. Hilo neno samawi, yakuti manake tiles ama madini ya tanzanite. Unaona, yakuti samawi. Na juu ya mfano huo wa kiti cha enzi ulikuwako mfano kama kuonekana kwa mfano wa mwanadamu juu yake. Kwa hiyo kiti cha enzi kwenye Agano la Kale kinaonekana kina rangi ya bluu. Kwenye Agano Jipya ni kiti cheupe. Kwenye Agano la Kale ni kiti rangi ya bluu. Unaona? Kwa sasa nilikuwa nataka uone hiyo. Sasa unapomwomba Mungu Baba kwa ufunuo huo, unapomwomba Mungu Baba kupitia msalaba wa Yesu, kupitia msalaba wa Yesu. Unaona? Kwa mfano hapa, hebu angalia kwenye kitabu cha Kutoka 29. Kutoka 29. Nafafanua kuhusu maarifa. Kutoka 29 ule mstari wa 5. Kisha twaa hayo mavazi na kumvika Haruni, itie kanzu na joho ya naivera na naivera na kifuko cha kifuani, na kumkaza kwa huo mshipi wa naivera uliosukwa kwa ustadi. Alafu mstari wa 21. Kisha twaa katika hiyo damu iliyo juu ya madhabahu na katika hayo mafuta ya kutiwa, na kumnyunyizia Haruni juu ya mavazi yake na wanawe na mavazi yao pia pamoja naye. Kwa hiyo Haruni amevaa zile nguo, akamwagiwa damu, akamwagiwa mafuta. Afu neno la Mungu linasema naye atatakaswa na mavazi yake yatatakaswa na mavazi ya wanawe pamoja naye.
Kwa hiyo unaona sasa kwenye Agano Jipya sasa, kwenye Agano Jipya haya mavazi yote yapo, kwa sababu haya ni mavazi ya makuhani, na sisi wote tuliompokea Yesu Kristo tunaitwa makuhani. Kila aliyempokea Yesu ni kuhani. Kwa kama wewe ni kuhani, ni lazima ujue hivi vitu, ujue historia ya ukuhani ilianzaanzaje na ilikuwa kuwaje, ili upate ule undani. Ufunuo Yohana sura ya kwanza mstari wa 5b na wa 6. Mstari wa 5b na wa 6 unasema hivi: yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake. Ndio huu msalaba sasa, katika damu yake, na kutufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu. Kwa hiyo sisi tunaomwamini Yesu ni makuhani kwa Mungu, ni makuhani kwa Mungu. Unaona? Sasa unapojua hiyo, unatafuta ufunuo ili upate uhalali wa rohoni. Na ukiupata huo uhalali, unamuomba Mungu ama unamshukuru Mungu ama unamsifu Mungu. Kwa hiyo kila mmoja wetu ni kuhani. Sasa kwa nini Mungu aweke nguo nne? Nilimuuliza hilo swali, kwa nini uweke nguo nne? Akaniambia hivi, kuhani yeyote anatakiwa awe ni mzaliwa wa kwanza. Kuhani yeyote anatakiwa awe ni mzaliwa wa kwanza. Na akaniambia hivi, mzaliwa wa kwanza anawakilisha vitu vitano. Kitu cha kwanza, mzaliwa wa kwanza anawakilisha kwenye kitabu cha Luka 2:22 mpaka 24. Kisha zipotimia siku za kutakasika kwao, kama ilivyo torati ya Musa, walikwenda naye hata Yerusalemu wamweke kwa Bwana, kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana, kila mtoto mwanamume aliyekifungua mimba ya mamaye na aitwe mtakatifu kwa Bwana, na aitwe mtakatifu kwa Bwana. Na akaniambia utakatifu kwa Bwana unawakilishwa na dhahabu. Dhahabu ninajuaje? Ukienda kwenye Kutoka sura ya 28, Kutoka sura ya 28 ule mstari wa 36 mpaka 38 unasema hivi: nawe fanya bamba la dhahabu safi na kuchora juu yake mfano wa machoro ya muhuri, mtakatifu kwa Bwana. Kwa hiyo alisema chukua kidani cha dhahabu, alafu andika kwenye hicho kidani mtakatifu kwa Bwana, alafu nawe ulitie hilo bamba katika ukanda wa rangi ya samawi. Kwa hiyo samawi ni hii hapa, ukanda utakuwa na ribbon kama ribbon ya samawi, alafu hii ribbon inafungwa kwenye kofia ya Haruni, alafu kwa hapa mbele unaweka kile kidani cha dhahabu kimeandikwa mtakatifu kwa Bwana. Unaona, ndio hicho ambacho kinaelezwa hapo, maanake watu wengine wakisoma hawataelewa. Nawe ulitie hilo bamba katika ukanda wa rangi ya samawi, nalo litakuwa katika kile kilemba cha Haruni, litakuwa upande wa mbele wa kile kilemba, nalo litakuwa katika kipaji cha uso cha Haruni. Na Haruni atauchukua uovu wa vile vitu vitakatifu watakavyovitakasa hao wana wa Israeli katika vipawa vyao vyote vitakatifu, nalo litakuwa katika kipaji chake cha uso siku zote, ili kwamba vipate kukubaliwa mbele za Bwana. Kwa hiyo dhahabu inawakilisha utakatifu kwa Bwana katika yale mavazi. Sasa tunaenda, akaniambia hivi, nenda Mwanzo 49, Mwanzo 49 ule mstari wa 3, anasema hivi, Rubeni huu mzaliwa wangu wa kwanza. Angalia anachokiongezea, nguvu zangu. Kwa hiyo mzaliwa wa kwanza anawakilisha nguvu. Hiki kimoja naweza nikasema ni nguvu na malimbuko ya uwezo wangu. Ninaweza nikasema kitambaa cheupe kinawakilisha limbuko, alafu amesema malimbuko ya uwezo, alafu kitambaa chekundu kinawakilisha uwezo, alafu kitambaa cha zambarau kinawakilisha ukuu. Kwa hiyo kuhani anawakilisha vitu vitano. Anawakilisha utakatifu kwa Bwana, anawakilisha ukuu, anawakilisha uwezo, anawakilisha nguvu, anawakilisha limbuko. Hivyo ndio vitu vitano. Kwa hiyo haya mavazi yote haya, kwa mfano sasa kuhani anaenda kufanya zinaa, anaenda kufanya dhambi, itabidi avue nguo hii, avue nguo hii, avue nguo hii, avue nguo hii, avue na dhahabu aweke chini. Nilipokuwa nawafundisha watu kuhusu zinaa, unapofanya zinaa unavuliwa uwezo, unavuliwa nguvu, unavuliwa kila kitu. Mithali imesema kabisa mahali fulani kwamba usiwape nguvu zako kahaba. Kwenye Mithali sura ya 6 ule mstari wa 26 anasema hivi, Maana kwa malaya mtu hutiwa katika hali ya kuhitaji kipande cha mkate, na kahaba humwinda mtu anase nafsi yake iliyo ya thamani, iliyo ya thamani. Kuna mahali fulani alisema kwamba usiwape nguvu zako, hapa kwenye sura ya 5, Mithali sura ya 5 mstari wa 9 mpaka mstari wa 10. Usije ukawapa wengine heshima yako na wakorofi miaka yako, yani miaka yako itapunguzwa. Wageni wasije wakashiba nguvu zako, kazi zako zikawa ndani ya nyumba ya mgeni. Yani kwa hiyo ndio maana nimuuliza Mungu Baba, shetani amewezaje kupata hizi nguo na kampa kahaba? Anasema watumishi wa Mungu makuhani waliacha kutunza na ukuhani wao, kuutunza ukuhani wao, wakaenda kufanya vitu vya hovyo. Shetani akaweza kunyang'anya haya mavazi. Kwa hiyo nataka uone hiyo. Kwa hiyo nilikuwa nakufafanulia hekima ni neno la Mungu kama lilivyo, ufahamu unafanya research, unafanya utafiti, alafu maarifa unafanya kitendo, unapanda mlimani. Kwa hiyo hizi nguo ningeweza kusema unaweza kaamua wewe, hii nguo ya blue peke yake, hii ya samawi utaiombea siku 10. Hii nguo nyekundu unaiombea siku 10. Hii nguo nyeupe siku 10. Nguo ya zambarau siku 10. Unaona, unaweza kaamua wewe mwenyewe, lakini ili uweze kupokea kile kitu kilichofichwa katika ulimwengu wa roho. Baba, ninakushukuru sana tena wakati huu kwa ajili ya wema wako na fadhili zako nyingi. Nimeyafafanua maneno haya kwa watoto wako wote, na nimekutaka wewe Bwana na nguvu zako. Ninaomba kwa ajili ya kanisa la sasa, ninaomba kwa ajili ya watu wa sasa, ya kwamba tushikwe na shauku ya neno, hamu, njaa, kiu ya neno lako, kuweza kulisoma, kuweza kulitafakari na kuweza kulifanyia kazi, kama ulivyosema kwamba kila ayasikiaye maneno yako na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Ninaomba utuwezeshe Bwana kuweza kuyaona maneno yako, kuweza kuyaamini na kuchukua hatua hata ya kujitoa kwa ajili ya kupanda mlimani kuomba na kukutafuta wewe, mpaka kila kitu ulichokikusudia katika maisha yetu kikapate kufanikiwa, kama ambavyo huduma kubwa ya Yesu Kristo iliyompeleka msalabani ilivyokusudia. Baba, tunakushukuru wewe kwa kuwa ni mwema na fadhili zako ni za milele. Katika jina Yesu, amen. Ubarikiwe na Bwana.
Hadi mwisho wa